Leo nipo na Queen ambayo namuona mbele ya screen ya kamera zetu. Of course nazungumza naye mawili matatu machache tu kuhusiana na shughuli ambayo amekuja kuifanya kwa hapa. Habari ya kwako?
Poa sana tu.
Nguvu iko mia mia. Tumekuja kwa shughuli ambayo inamhusu mtu ambaye pengine anasemekana kuwa kwenye mahusiano na sisi. Tunaizungumziaje labda kwa machache kwanza kolabo yenyewe na Bin Justin?
Mimi sijakuelewa hapo.
Tumekuja kwenye kolabo ya Bin Justin ambayo unashuti hapa na Director Spy.
Nipo location.
Ko maandalizi yalikuwa vipi labda kuanza kwenye wimbo mpaka kufikia hapa?
Kwa haya ambayo mliyaona tu hivi.
Changamoto?
Changamoto hizi hizi ambazo mliziona hivi tu.
Sijaona changamoto, ndio kwa maana nauliza.
Hamjaziona, mlikuja chelewa eh.
Sijaona. Tuelezee basi kuhusiana na changamoto.
Changamoto nyingi tu, changamoto za jua, teki za juani.
Ulilazimika kushuti juani.
Yaani ni lazima nishuti, teki zinahitajika.
Aha. Kwanza tuizungumzie kwa machache hii collab. Ilikuwaje kwanza kuanza kuchekiana mpaka mkafikia kuingia studio? Mtu na mpenzi wake kama wanavyodai watu ambao wanakuwa wanawatazama.
Nimeshaongelea ni nani yangu lakini mfano. Nimeshaongelea ni nani yangu.
Mtu na mpenzi wake. Sasa ilikuwaje? Nataka kujua kwanza, yeye alikutafuta au labda ulimwambia baby, unaonaje labda tukiingia location au tukifanya kitu ambacho labda uhalisia wa wimbo labda mnaimbia kitu gani kwanza?
Tulipanga si wote. Tulipanga si wote. Kufuatana mapenzi yetu mimi naye.
Mapenzi yenu ambayo yanadumu muda mrefu. Sasa hivi mna takriban kama miezi au miaka mingapi?
Miezi 8 sasa hivi.
Miezi 8. Kwa kipindi cha nyuma ulikuwa unakataa. Kwa nini labda ilikuwa ipo hivyo?
Kukataa? Hapana.
Kuna kipindi fulani ulikuwa kama unakataa kataa hivi au haupo kwenye mahusiano.
Sasa kumekuja kitu ambacho kilisababisha tena nisikatae.
Aha. Yeye alilazimisha. Wewe unakubali sasa au?
Kulazimisha? Hapana, hajalazimisha.
Kwa au labda mlifikia kwenye hatua za ndoa sasa, ndio hatua za ndoa.
Niliamua sasa yani mimi niliamua peke yangu sasa niviweke sasa.
Kwa kuwa mnafikia kwenye hatua za ndoa. Oh.
Za ndoa, za ndoa.
Aha. Bana, hapa ni Ga Power TV Online.
Ndoa, ndoa.
Of course, kama ndo mara kwanza kabisa unatembelea channel yetu hapa, ningekusihi subscribe, like na comment ili kwanza kabisa kupata taarifa zetu. Kwa wakati nipo na Leyla Queen. Leo naishi naye kwa machache tu. Ulikuwa kimya kwa muda fulani hivi. Ukimya wako labda ulikuwa unatokana na nini kiasi kwamba kwa leo tunakuja kukuona na unaanza tena na collab tofauti na wimbo wako?
Nilikuwa kimya. Changamoto ni nyingi bro. Unajua hii hapa sio wimbo wangu eti tuseme sijui nimeingia kwenye kazi sasa hivi, hapana, ni wimbo wangu mimi pamoja na mpenzi wangu. Ni mambo yetu ambayo tulipanga tu basi, lakini kwenye sanaa yangu mimi bado najiandaa.
Unajiandaa. Utajiandaa labda kwa muda gani? Itakuchukua muda gani labda kwenye kujiandaa?
Sio kidogo tu hapa.
Yeye ndo ameanza kuwa manager au
Amna, ni mpenzi wangu tu.
management unayo lakini ile ile ya zamani au ya sasa?
Nayo ya zamani.
Ya zamani ya kina Sadi Brown.
Hiyo hiyo hiyo.
Hivi ukisikiaga labda mtu anataja jina la Sadi Brown labda kipi kinakuwa kinakujia sana? Mbona ni kama umecheka?
Amna, nimecheka tu, nimejisikia nicheke zangu.
Ukisikiaga Sadi Brown unakuwa unafurahi.
Kwani sio mtu.
Ni mtu lakini kuna jina lingine Alex.
Nimecheka tena hapa.
Mbona hautabasamu kama ulivyotabasamu kwa jina la Sadi Brown? Sasa turudi kwenye wimbo wetu. Natamani kidogo angalau nieleweshe baadhi ya mistari ambayo labda yametumika kwenye wimbo.
Mistari yake.
Kwa namna ambavyo labda mmeimba kwanza, mnazungumzia historia, historia ipo vipi?
Historia yetu, unajua yeye, mimi nipo Afrika, yeye yupo Marekani. Sasa changamoto ni nyingi mimi naye. Sasa kukuta mimi namchiti, ananichiti huko. Sasa tukaimbiana usinichiti, na mimi simchiti basi.
Kwa mnaimbiana nyinyi wawili.
Tukaimbiana si wawili.
Kitu ambacho labda pengine kinaweza kikakosekana hapo kwenye clip ni kama hamtokuwa pamoja. Hivi unahisi labda tukichukua kwanza picha mngekuwa pamoja ingekuwaje hivi video?
Acha. Maunyama ni yangekuwa mengi sana.
Mahaba ndindindi.
Ndindindi kweli.
Sawa bana, nafikiri leo ni siku nyingine ambayo pengine inaweza ikawa ni ya kitofauti sana. Nimeona location ambayo mmekuja kufanyia hapa hapa katikati. Ni kwamba haijachukua vitu vingi. Kwa nini labda mkupenda kuchukua vitu vingi, teki nyingi, gharama nyingi, mfano mavazi?
Wimbo wenyewe, yani wimbo wenyewe uruhusu tuchukue nani teki nyingi nyingi sana.
Hivi labda tukizungumzia wimbo kwa machache kwanza, kwa namna ambavyo labda unakuwa umeshutiwa. Ikitokea labda anashuti na mtu mwingine ambaye labda ni tofauti na wewe kule, kipi ambacho pengine ungetamani kisionekane kwenye video ili kuleta uhalisia?
Aweza akashuti na mtu tofauti.
Au naye pia atakaa sehemu tu anaimba imba Kama ulivyokaa wewe ndo mipaka.
Jinsi mimi nilivyokaa hivi na ndio yeye mwingine atakaa hivi hivi.
Kwa ndo mipaka na uhalisia wa wimbo. Au labda kila mtu angekuwa na mtu wake, wewe upo na mtu huko mfano, Alex the King mpo naye mnashuti, yeye pia anashuti na video vixen mwingine.
Hamna.
Kwa mmeweka mipaka hiyo.
Hatukupanga hivyo.
Haipo hivyo. Wewe ndo umeleta idea, sio kwamba ni yeye.
Sisi wote.
Ni nyinyi wote mkalipitisha alafu ikawa ipo hivyo.
Tulisaisha hivyo na hivyo.
Sawa, nafikiri umechoka na hatuna muda mwingi sana wa kupoteza kwa hapa. Kidogo tutakutana kwa wakati mwingine kwa kuzungumza mengi zaidi. Share basi na watu kitu chochote kuhusiana labda na kazi zako, kuhusiana labda na promise ambayo pengine unaweza ukawa unayo, kuhusiana tu na kazi zenyewe hizo.
Kwa chochote sina cha kusema. Ila nitasema.
Utasema lini?
Siku zijazo, sio sasa hivi lakini.
Kwa watu waendelee kuvumilia.
Waendelee kuvumilia tu. Bado bila hela nipo.
Waendelee kuenjoy. Waendelee kuenjoy mahaba ndindi.
Mahaba.
Watu mtaani wanazungumzaga kwamba kidogo kunakuwa hakuna mapenzi ya mtu wa mbali na wa karibu.
Yapo.
Wa karibu yetu.
Yapo.
Yanakuwa yapo vipi labda kwa changamoto?
Sikufuatana na ahadi zenu na uvumilivu.
Kwa mnaishi kwa ahadi.
Kwa ahadi. Ahadi zetu.
Tutaoanaga kipindi fulani hivi.
Ewe naacha umbea.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.